Kupigwa, tusikubali kuuliwa. Lazima sisi wenyewe tupate haki yetu. Hii si serikali, hiyo ni ukweli. Hakuna serikali ya Mkalenjin, hakuna serikali ya Mkikuyu, hakuna serikali ya Mjaluo, hakuna serikali ya Masai, hakuna serikali ya Mteso na Mgiriama na Mswahili na Mpokot na Mturukana na Msomalia. Serikali hakuna. Sisi wote vijana wote tunaumia chini ya serikali ya UDA. Afadhali wakati ya corona. Wakati ya corona ilikuwa na kazi. Wakati ya corona watu walikuwa wanajenga. Wakati ya corona kuna hata watu walikuwa wanafanya renovation. Tulikuwa na kazi wakati wa COVID-19, lakini serikali hii yenye hakuna corona, hakuna pandemic yoyote, lakini ndiyo hakuna kazi kwa vijana. Lakini wanatuita terrorist. Terrorist kwani tume terrorist mama ya mtu hapa Kenya? Lazima muheshime vijana. Tuheshimiwe jinsi wao viongozi wanaheshimu watoto wao. Mtuheshimu jinsi mnaheshimu familia yenu. Mtuheshimu jinsi mnaheshimu jamii yenu. Mtuheshimu sisi vijana. Kwani vijana wakidai haki yao, vijana ni mwizi. Vijana hao wakidai haki yao, hao vijana ni jambazi. Vijana sisi tukidai haki yetu, sijui hatuna masomo. Lazima tupate haki yetu kama vijana. Hii mambo ya ukabila mmetumia mdive, sisi sio wakabila, sisi ni Wakenya. Nikienda hospitali, ile daktari inanitibu, siulizi wewe ni kabila lipi. Yule daktari ambaye ananipea dawa, siulizi wewe ni daktari kabila gani. Yule damu ambayo ninaongezewa, siulizi hii damu ni ya Mugiriama ama ni Mkuria ama ni Masai ama ni Mjaluo. Damu inaendana na kitu inaitwa blood group. Wache kutubeba ujinga na ukumbavu. Lazima tupate haki yetu chini ya serikali ya Kenya Kwanza, na tutadai haki yetu vilivyo mahali popote. Mimi mtu yoyote ambaye ananiambia mimi mkabila huu ni ghasia, wewe ni kijana na unasema wewe ni mkabila fulani, wewe ni mjinga zaidi. Kwa sababu hiyo kabila ndio wanatumia kutugandamiza, hiyo kabila ndio anatumia kutupiga, hiyo kabila ndio anatumia kutuua, hiyo kabila ndio anatumia kutudhalilisha. Hiyo kabila ambayo unasema kama kijana ati wewe ni kijana kabila fulani, hiyo kabila ndio itakuua, na hiyo kabila itafanya ukuwe maskini na itafanya ukuwe mtumwa. We cannot allow that to happen again. Mambo ya kutuambia sijui kabila fulani, jamii fulani, sisi sio jamii, sisi ni wana Kenya, ni ya moja, miundo moja. Tufanyie kazi nyinyi kama serikali. Mwache kutuita Mungiki, mwache kutuita jambazi, mwache kutuita Al-Shabaab. Hapa Kenya tunataka right yetu. Tuko na asasi ya serikali, tuko na asasi ya ujasusi. We have DCI, intelligence officer. Wote wako na sheria na wanajua kufanya kazi yao. Kama najua mjukuu ni terrorist, mjukuu atakamatwa, mjukuu atapelekwa kotini kwa sababu mjukuu ni terrorist. Lakini kama mjukuu sio terrorist, mjukuu ni mtetezi, hakuna mtu atakamata mjukuu kwa sababu mjukuu hana silaha. Mjukuu hatishii maisha ya mtu. Mjukuu ni mtu ambaye anajulikana. Wewe kama kijana umejulikana, mtu asikuwekee uoga kwa sababu serikali anajua vile anafanya kazi. Kuna DCI. Kama unafanya kazi watakukamata wewe kwamba wewe ni jambazi. Wanajua kufanya kazi yao vilivyo. So lazima sisi kama tukomboe Kenya yetu. Hata mapolisi mandugu zetu wanalia, hata hao madisia wanalia, mshahara duni, pesa imewekwa tax kila everywhere, tax, housing levy, hiyo hao madisia walifi kwa hizo waishi kwa hizo nyumba, wanauzia marafiki zao wakimaliza kujenga, sijui nini. Mandugu zangu, lazima hata polisi wanasuffer jinsi tunasuffer, mapolisi wanasuffer jinsi tunasuffer. Watu ambao wametajirika hapa Kenya, watu ambao wanatajirika hapa Kenya, wale wako katika judiciary, wao ndio wanatajirika. Wenye wanasema sijui wako sijui mawaziri, wao ndio wanatajirika. Na hao wanafuatana na president, wao ndio wakora na wao ndio wanatajirika. Lakini polisi, DCI, military, wote pamoja tunaumia. Hatutakubali hii, hatutakubali ya kwamba hata polisi na ma DCI wote wanaumia. Hakuna duka ya DCI, hakuna duka ya polisi, wote tunaumia kwa kikapu kimoja. Lazima tukomboe Kenya yetu. Kama kuna wale wana benefit kwa serikali, mawaziri ndo wana benefit. Wale makandarasi wanapewa kandarasi kinyume ya sheria na mlango ya nyuma, wao ndo wana benefit. Wale marafiki ya serikali wao ndo wana benefit. Lakini wewe umeajiriwa na serikali, mfanyakazi ya umma halisi, mwalimu, polisi, daktari, sisi wote wanatuchukua kama ni wajinga. Lakini mapolitician wao ndio wana benefit. Sisi lazima tusimame imara, tukatae ujinga, tukatae kumbavu ambayo inatufanya sisi kama Kenya. Lazima tukatae. Lazima tukatae hii jinamizi ya kutudhalalisha sisi kama Wakenya. Lazima tukatae hii jinamizi ambao wanatuwekelea sisi kama wanatuona kama sisi tukidai haki yetu. Hakuna dawa, masomo duni, miundo msingi mbaya. Ni nini tunapata? Ni nini? Hii Kenya tuko na miaka 60, lakini kuna some area yenye hata stima hakuna.
Stima, maji safi hakuna, barabara hakuna, shule ya serikali hazipo, kama zipo ni duni. Ni nini wanatuambia? Kama wanatutetea. Tunataka haki yetu kama Wakenya. Mahali imefika, tutakubali kudogandamizwa, hatutakubali kusurutishwa, hatutakubali kukaa kitako tukiona ya kwamba tunadhalilishwa na tunadanganywa. Mahali imefika, lazima tukatae. Kama majirani zetu Tanzania, Uganda, Rwanda, Kongo, wote wametoroka. Wewe mwenyewe kama Mkenya unaamini ya kwamba tunaenda wapi na hii serikali? Lazima wewe mwenyewe uanze kukomboa Kenya yako. Ukingoja kwamba mwanasiasa atakukombolea Kenya, ndugu yangu, umekumbuka ukichelewa ya kwamba kuna yule mtu atakukomboa. Wewe mwenyewe ndio ujikomboe kama Mkenya halisi daima. Lazima upiganie, lazima utafute haki yako, lazima utafute ile nguvu na mbinu yoyote kupata haki yako kama Mkenya, kwa sababu unataka dawa, maji safi, barabara, sitima na miundo msingi, na yote wamekwamilia kule juu, wanakula pesa. Lazima usimame imara kama Mkenya mzalendo, uchukue nafasi yako kamili na ufanye nayo kazi jinsi unataka ufanye nayo kazi. Lakini usipojua haki yako, ndugu yangu, wote pamoja watatuuza. Hiyo ndio walituambia bottom up. Bottom up imegeuka kilio na kusiaga meno. Kazi hakuna, pesa wanasanya, wanaweka kwa mfuko zao. Hakuna miradi yoyote ambao wanaendelesha. Pesa zote, mikopo zote wanakopa, wanakula. Lakini ilhali hakuna mkopo yenye Uhuru Kenyatta waliacha Kenya hii. Wote wanasanya kwa ajili jina ya kudanganya. Akili kichwa. Usipojipanga watakupanga. Kwa wale marafiki zangu, wale ambao wanapenda kunipa support, nimetakaribisha kila mtu. Support yote ambao unapenda kunipa hii channel ili hili channel iinuke, ikue kubwa. Nambari ni 0745 65 88 212, 0745 65 88 12. Any support nitashukuru. Na tusimame kidete kama Wakenya, tusimame kidete kama vijana, tusimame kidete, tujue haki yetu. Katiba inasema ya kwamba mamlaka na nguvu kwa wananchi. Simama kwa hiyo katiba, mamlaka na nguvu kwa wananchi sisi. Asanteni sana na Mungu atubariki. Na hiyo mamlaka katiba imetupea, tuchukue, tutumie vizuri kama hiyo mamlaka, jinsi katiba inasema mamlaka na nguvu ni kwetu. Chukua katiba hiyo, tumia vizuri kama Mkenya na Mungu atakubariki. Asanteni sana.